Wanachama, wapenzi, wafuasi na viongozi wa ACT Wazalendo hapa Zanzibar kwa kimbunga hiki ambacho tumekiona leo. Inatupa faraja kama nilivyoeleza hapo nje, na inatupa moyo kwamba Wazanzibari wako tayari kwa ajili ya mabadiliko, na ni wajibu wetu sisi viongozi kuhakikisha kwamba tunasaidiana nao kuhakikisha mabadiliko hayo yanapatikana. Sasa swali ambalo ndugu Faruku ameliuliza kwamba imekuwaje, mbona haraka? Katiba ya chama chetu imetoa nafasi mtu yoyote ambaye anajiunga na chama ndani ya siku 7 baada ya kujiunga ana haki ya kugombea nafasi yoyote ile, na wanachama wote wana haki sawa. Hakuna mwanachama mpya wala mwanachama wa zamani. Na ndio maana mmeona imekuwa ni rahisi sana baada ya shusha tanga pandisha tanga, chama chetu yani sasa hakionekani wala kwamba kulikuwa kuna ACT na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa chama kingine wameingia. Ni kwa sababu ya utamaduni huo wa kitaasisi ambao tumekuwa nao kwamba watu wote ni sawa mara baada ya kuwa wamechukua kadi ya chama na kujiunga na chama. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa ndugu Membe, mara baada ya kuonyesha nia, baada ya kuwa amejiridhisha na kwamba chama hiki ni jukwaa sahihi la yeye kuendeleza mapambano na kusaidiana nasi kuhakikisha kwamba tunaendeleza mapambano ya kudai demokrasia, ya kudai haki na kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu. Na mara baada ya kuwa amechukua kadi, alitimiza muda ule wa kikatiba wa chama wa kuweza kuruhusiwa kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi, na akakabidhiwa fomu, na fomu zetu zilikuwa wazi. Sisi hatukuwa na fomu moja na kwamba ukiitaka inabidi uende kwa mgombea kupiga fotokopi kama unataka nyingine. Tulikuwa tuna fomu nyingi, waliojitokeza ndio yeye, na kwa hakika vikao vyote vya chama viliridhika kwamba ni mtu sahihi ambaye anaweza kutufikisha kule ambako tunataka kufika. Na sisi tunaamini kabisa ya kwamba tutatumia uzoefu wa muda mrefu wa ndugu Membe katika serikali, katika vyombo vya ulinzi na usalama, kwa wale ambao ni viongozi wanaochipukia vijana kujifunza, na kwa wale ambao ni viongozi wazoefu wabobezi kama kina Maalim na wengine, kufanya kazi pamoja na kuongeza nguvu kwa ajili ya kuleta mabadiliko yanayotakiwa katika nchi, mabadiliko ya kuhakikisha kwamba kuna demokrasia na haki, mabadiliko ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za jamii ambazo ni bora, mabadiliko ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza uchumi wa watu na sio uchumi wa vitu, na mabadiliko na ila muhimu zaidi kwa Wazanzibari kuhakikisha kwamba tunakuwa na muungano wa haki, usawa na wenye kuheshimiana. Na naamini kabisa kwamba ndugu Membe ana dhamira ya dhati na ana commitment kubwa katika haya. Tumekaa naye kwa muda mfupi toka amejiunga kwenye chama, na kwa hakika sasa hivi utadhani alikuwa ni mwanachama toka wakati chama hiki kimeanzishwa kama ilivyo kwa wengine. Na hii inatupa baraka sana, inatupa faraja sana, na naamini kabisa kwamba tutaweza kwenda vizuri. Na Faruku, usio na wasiwasi na yale ambayo yalitokea huko nyuma. Ninaamini commitment ya ndugu Membe ni kubwa, na yeye ni tofauti na wengine kwa sababu yeye alifukuzwa. Yeye hakutoka kwa sababu amenyimwa nafasi ya kugombea. Yeye amefukuzwa. Na kama Mtanzania ana haki ya kujiunga na chama chochote kile, na angeweza kujiunga na chama chochote kile, lakini aliamua mzoefu ambaye ameshika nyadhifa mbalimbali, Maalim Seif, na aliona ndiko salama zaidi kwa ajili ya kwenda mbele katika kujenga demokrasia. Na tunamshukuru sana yeye kuchagua chama chetu, na tunampa ushirikiano wote unaotakiwa ili tuweze kuleta mabadiliko ambayo yanatakiwa. Asanteni sana.
Ndugu Faruku ameuliza swali Je, Mheshimiwa Membe, mbona haraka sana baada ya kufukuzwa tu umehamia ACT? Na je, unaweza kuishinda CCM? Napenda nianzie pale ulipoishia kwa sababu ni swali linalofanana kidogo. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nilifukuzwa kama alivyosema mwenyekiti tarehe 28 mwezi wa pili. Si muda mfupi. Tarehe 28 mwezi wa pili. Ingawa mwanasheria wa CCM alisema nilifukuzwa Disemba mwaka jana. Alafu mtu mmoja hapa katikati ambaye sitaki kusema jina lake akasema nilifukuzwa tarehe 12 Juni. Alafu bwana fulani naye akasema nimejitoa mwenyewe. Ukweli ni kwamba mimi ni mhanga niliyefukuzwa chama kama makada wenzangu. Na mtu mmoja alikuwa ananiuliza, hutarudi tena? Mtu uliyefungiwa mlango na kufukuzwa unarudi tena? Si utaonekana rofa. Kwanza wataendelea kukufungia tu. Lakini nataka niseme sikuchukua muda mrefu kujiunga na ACT kwa sababu kwenye chama cha ACT, moja, kina umoja, yani wako so united. Pili, kuna Waingereza wanasema accumulated experience ya Maalim Seif. Anatoa maudhui makubwa na mafunzo makubwa sana na kiongozi wa chama. Kwa muda mfupi niliokaa ndani ya ACT nimeshuhudia demokrasia ya kweli. Watu wanakaa masaa 4 wanabishana, sio kama kule nilikotoka ambako mtu mmoja alafu wa pili na nusu mtu mwingine ndio wanazungumza, watu watatu tu. Huku ni kila mtu ana debate mpaka mnafikia maafikiano. Hiyo ndio demokrasia ya kweli ambayo mimi nimeipenda sana. Lakini sio hilo tu, ACT Wazalendo hawapendi maonevu ya aina yoyote. We angalia lolote linalotokea nchini, iwe mtu amepotea, iwe mtu amebambikizwa kesi, iwe mtu amefukuzwa nchini, iwe mtu biashara yake imefungwa, ni chama kimoja tu kinachoamka na kukemea, kimoja tu, ACT Wazalendo. Na msimamo huu ndio ulionichota mimi nikasema hiki ndio chama barabara. Lakini sio hilo tu, chama cha ACT Wazalendo, ule mwelekeo wake, yani malengo yake ni malengo mazuri sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Ni chama cha uongozi, sio cha kitawala. Ni malengo ya kuinua uchumi wa wananchi, sio kudumaza. Ni chama ambacho kinajali wananchi wote, sio wanyonge tu. Sasa ndio tumefikia wakati hivi kwamba ni lazima twende kwenye mabadiliko ya kweli. Umeuliza swali, unaweza kukitoa Chama cha Mapinduzi? Jibu langu ni hili. Mimi nimefanya utafiti na wenzangu wa nchi 29 kati ya nchi 41 zilizobadilisha uongozi wake. Katika hizi nchi 29, nyingi zilikuwa na vyama dola, sio tu vyama vya kisiasa, vyama dola vile vilivyoleta uhuru ambavyo ndio vyama dola vyenyewe. 41 vipo, lakini 29 vilikuwa vinafanana na sisi, vimeondoka. Na nataka niwahakikishie leo, katika vyama vyote hivyo siku vilivyoondoka, hakuna aliyeamini ndani ya chama kwamba tutaondoka mpaka dakika ya mwisho na kura zinapigwa. Vyama vyote 29 vile havikuamini, ikiwemo UNIP ya Zambia. Hakuna aliyeamini kwamba chama kitatoka. Sasa chama hiki tutakiweza kwa sababu kina sifa hizi tatu. Tutakiondoa CCM kwa sababu ya sifa hizi tatu. Moja, mazingira. Mazingira ya sasa ya nchi hii ni kwamba wananchi wamechoka, wanatafuta uhuru wao tena. Kutafuta uhuru ni jambo la kufa na kupona. Mtu anaposema nataka uhuru wangu, maana yake amechoka na system ya government. Tembea Tanzania bara na visiwani, katika kila watu 10 unaowaona, watu 8 wanataka mabadiliko na watu 8 wamechoka. Sasa unapoona jamii inasema tumechoka, wallahi nakwambia chama tawala kinadondoka. Ndio experience yetu katika vyama vilivyopita huko nyuma, vinadondoka hivyo hivyo wananchi wanaposema tumechoka. Lakini iko sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba hali ya uchumi wa nchi yetu ni mbaya sana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Ni mbaya mno kiasi cha kwamba tunaogopa tu kusema, kama mtu anavyoogopa kusema kifo cha fulani, tunaogopa tu kusema, lakini kila mtu moyoni mwake anasema jamani, tunakiona cha mtema kuni. Watanzania tumepigika mno. Hakuna namna ya Watanzania wakasema twende tujaribu miaka 5 mingine. No way. No way. Na sio Membe tu, hata angegombea Dudumizi, watu wangesema Dudumizi, hebu tujaribu na wewe. Watu wamepigika mno. Watanzania tumepigika sana. Kwa hiyo hakuna namna ya Watanzania wakaseme mitano tena. Hapana, wanasema mitano basi. Lakini iko sababu nyingine. Sababu nyingine ni kwamba tupo katika kipindi cha wananchi ambao wana hofu sana na woga mkubwa kweli, kwa sababu ni utawala wa mtu mmoja. Katika dunia ya sasa hutaweza kuona jamii inavumilia utawala wa mtu mmoja. Watataka uongozi wa watu wengi, collective leadership. Wananchi wawe wamesoma hawajasoma, wanataka uongozi wa pamoja, sio wa mtu mmoja. Uteue madereva, uteue madasi, uteue madedi. Unalala upande wa kushoto RC hayupo, upande wa kulia mkurugenzi hayupo, upande wa kichali makatibu wakuu hawapo. Unakaa bila job security. Yani watu wanahangaika kweli. Hakuna jamii katika Afrika ambayo ilivumilia vipindi viwili inapotokea hali ya mtu mmoja kutaka kuwaongoza wote. Kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa exception, haiwezi kuwa exception hata kidogo. Sasa hivi tunachotakiwa Watanzania ni kuondoa woga tu. Woga tu. Moyoni mwako humu useme naondoa woga, ili siku ya kupiga kura mzee huyu anapata 100, mimi napata 97, usinipe 100, mzee huyu 100 kwa sababu lazima atoe adhabu kwa mambo yaliyofanywa huko nyuma. Mimi 97. Halafu tutafika tunakokwenda. Watanzania na waandishi wa habari, tukiondoa woga, tukiondoa tu woga, tunaichukua nchi saa 3:30 asubuhi kabla ya saa ya kufunga unywaji wa chai. Asanteni.